Shukuru Bwana kwa sababu ya neema yake ambayo ameiachilia juu yangu, nikaweza kulileta neno la Bwana kama vile ameliweka ndani yangu. Na kwa hivyo ninataka kuongea kuhusu silencing evil voices, ama kunyamasisha sauti baya. Bwana asifiwe. Sauti ni nyingi sana ambazo zinaongea mtu akiwa hai. Sauti ni nyingi sana ambazo zinaongea kuhusu biashara yako. Sauti ni nyingi sana ambazo zinaongea kuhusu maisha yako, kuhusu familia yako, lakini kuna zile ambazo zinakuwa ni baya. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kama ni hizo baya, zinastahili kunyamazishwa ama zinastahili kukomeshwa katika jina la Bwana. Na kwa hivyo nataka tufungue katika barua ya kwanza ya Wakorintho, mlango wake ni ule wa 14 na mstari wake ni wa 10. Na kama unaandika ni silencing evil voices, ama kunyamasisha zile sauti baya. Maana sauti yoyote ambayo italeta uoga, sauti yoyote ambayo italeta confusion, sauti yoyote ambayo itanena against the word of God, hiyo sauti si ya Mungu, hiyo ni ya shetani, na unastahili kuinyamazisha na kuishughulikia katika jina la Bwana. Na kwa hivyo hiyo ndio ninaenda kuwafundisha, na ninajua tutaweza kubarikiwa. Bila shaka ziko sauti nyingi ulimwenguni, wala hakuna isiyo na maana. Bwana asifiwe. Bible inasema ya kwamba hapa duniani kuna sauti mingi, na kila sauti ambayo inaongea, iwe inaongea ukweli, iwe inaongea kulaani, iwe inaongea vile inaongea, hiyo sauti inakuaga na maana yake. Bwana asifiwe. Bila shaka ziko sauti nyingi hapa ulimwenguni, wala hakuna sauti isiyo na maana. There are, I suppose, a great many kind of languages in the world, unknown to us, and none is lacking its meaning. Hakuna ile ambayo haimaanishi kitu. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba umepatiwa masikio haya na Mungu, uwe unasikiza ni nini ambacho kinanenwa kuhusu maisha yako. Kama ni kitu baya itaweza kunenwa, unastahili mara hiyo ukaweze kucancel na ukaweza kunyamazisha katika jina la Bwana. Sema amen. Na kwa hivyo ni vizuri kunyamazisha sauti hizo baya. Na kwa hivyo kuna sauti ya Mungu, maana tumeambiwa kuna sauti mingi, na kuna ile sauti ambayo inakuwaga nyembamba, kuna ile sauti ambayo inanenanga kwa njia ya chini, ambayo ndio sauti ya Bwana. Na hiyo ndio ile sauti ambayo inastahili kutawala maisha yako. Hiyo ndio ile sauti ambayo inastahili kukuelekeza. Hiyo ndio ile sauti ambayo unastahili kuisikiza kwa makini na ukaweze kuifuata sauti ya Bwana. Sauti ingine inakuwaga ni sauti ya shetani, maana hata shetani anaongeanga. Na ndio ukisoma ile Bible, ile book of Genesis, utamuona alienda katika shamba la Edeni, alikuta Adam ako pale na Hawa ako pande hii ingine. Yeye akaenda na sauti yake. Na wakati alienda na sauti yake, ilikuwa ni sauti ya kudanganya, ilikuwa ni sauti ya kupotosha, lakini bibi ya Adam hakutambua, aliweza kuisikiza. Bwana asifiwe. Na wakati aliweza kuisikiza, aliweza kukulishwa tunda ambalo Mungu alikuwa amesema wasikule. Ninaomba Bwana akupe discernment in the mighty name of the Lord, ili ukaweze kutambua sauti ya Mungu na sauti ya shetani katika jina la Bwana. Usiwe kama ni yule bibi ya Adam ambaye aliambiwa hata ukikula hii hautaweza kuangamia. Kwa hivyo kuna sauti ya Mungu na kuna sauti ya shetani, na pia kuna sauti ya maspirit, the voice of our spirit, yani kuna sauti ya maroho. Na ndio unaonaga wakati tumelala watu wengi huwa wanatokewa na wale watu ambao walikufa. Unaona ya kwamba mtu anastuka, ukimuuliza ni kwa nini, niliona guka yangu akiwa amefufuka, nilimuona akiwa ameketi katika kile kiti ambayo alikuwa amezoea. Kwa hivyo kuna maroho ambayo inaongeaga na ni maroho ya sauti mbaya. Nisalimie katika jina la Bwana. Na ndio Bible inasema ya kwamba test every spirit, ukaweza kujaribu nini? Kila roho. Yani kwa njia ingine ukaweze kutumia kipimo ya Mungu Ambaye ni kipimo ya neno lake. Sauti yoyote ambayo inanena either kwa maisha yako, either kwa biashara yako, either kwa familia yako, either kwa chochote ambacho umeitanishwa nayo, ni vizuri ukaweza kuipima. Bwana asifiwe. The Bible says test every spirit. Kwa hivyo kuna maroho mabaya ambayo yanaongeaga, na wakati mwingi kama hauna uzoefu, kama haujazama kwa neno la Bwana, utafikiria kutokewa na maroho ya wale watu ambao wamekufa ni jambo la kawaida. Bwana asifiwe. Lakini sio jambo la kawaida. Ukiota na hiyo, unastahili wakati utaamuka, kabla ya hiyo ndoto iende mbali, kabla ya hiyo sauti iondoke kwa nyumba, unadikiria wewe, nimekunyamazisha, nimetabua wewe sio sauti ya Bwana, katika jina la Yesu. Nisalimieni katika jina la Bwana. Kwa hivyo kuna maroho inaongeaga, na ndio unaona wale watu wanakaa karibu sasa na Lang'ata, ama wale wanaishi kama huko Kibra, kule Kibera, maana kuna kaburi mingi sana. Ukiwauliza, niliongea na mtu mmoja ambaye anaishi karibu na Montezuma ile ya Thekaru, na aliniambia ya kwamba amekuwa wanatokewa na watu, maana kuna maspirit ya wale watu ambao wameondoka. Na kwa hivyo unaona hayo maeneo watu wanaogopa hata kununua kwa sababu ya that facility ambayo imeweza kujengwa mahali pale. Kwa hivyo ninakuombea katika jina la Bwana utabue sauti ya Mungu peke yake ikaweza kukutawala. Kwa hivyo kuna voices of spirit, pia kuna voice of men, kuna sauti za wanadamu. Na wakati mwingine wanadamu wakiongea utafikiria ni kukubariki wanakubariki, na ni kulaani wanalaani. Na kwa hivyo ni vizuri upime hiyo sauti ya mtu ambaye inaongea. There are voices saying you cannot make it. Ni vizuri ukaweza kuelewa kuna masauti yatakutokelezea, yatakutokea usiku, yatakutokea wakati uko peke yako, yanakuambia ukumbuke mahali umetoka, yanakuonesha ya kwamba hautafaulu. I came to silence those voices in the mighty name of the Lord. Na kusema wewe ni candidate wa kufaulu in the mighty name of the Lord. Sema amen. Kwa hivyo kuna maroho ambayo anasemaga ya kwamba you will make it. Others have tried and failed. Sikiza ya kwamba kuna sauti baya inasemaga wewe hutafanikiwa. Wengine wamejaribu biashara kama hii na hawajafaulu. Kwa hivyo hiyo maroho inakwambia hata hakuna haja ya kufungua biashara, hakuna haja ya kujaribu, maana wengine wamefanya na hawakufanikiwa. Hiyo sauti ukiisikia ni sauti baya, unastahili uinyamazishe katika jina la Bwana. Sema amen. Maana wakati utanyamaza ni kumaanisha umekubaliana. Wakati utasikia sauti baya, na ndio hata mtu ajinyonge ni kusikia nasikianga. Nisalimieni. Anaona ya kwamba nikijiondoa nitaondokea mashida. Kwa hivyo roho inamwambia jimalizie ukaweze kuondoka, maana ile mambo unapitia ni magumu. Kanisa niangalieni, wale ambao mnapitia kwa moto, wale mnapitia kwa maji mengi, wale mnapitia kwa mito ambayo imegharika, wengine wamepitia hiyo na wameshinda. Bwana asifiwe. Hakuna majaribio mageni ambayo yamekuja, ni yale common, wengine wameishinda. Oneno ukuhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Shangilia Bwana kwa makofi. Hakuna majaribio mageni. Give me that verse in the book of Corinthians ya kwamba there is no, hakuna majaribio mageni ambayo yamekuja, ni ile ambayo ni common kwa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usijiondoe, usijiue in the mighty name of the Lord. Inua mkono useme nimetangaza nitaishi. Ukiona Daudi akitangaza ataishi, ukumbuke kuna wakati Saul alichukua ile javelin, ile spear, akaweza kumrushia. Alimuita kwa nyumba yake kana kwamba ni kitu anafanya nini, anampatia. Akarusha ile javelin, Daudi akainama, ikaduga ukuta mara ngapi? Na ndio Daudi alijua kuna roho inaongea, akaweza kuondoka duniani. Bwana asifiwe. Ndio ametangaza katika Psalms 118 and verse 17, amesema mimi sitakufa, nitaishi katika jina la Bwana. Alikataa ile sauti in the name of Jesus, aliweza kuicancel na akaweza kukatana nayo. Ni mara ngapi umesikia sauti baya ikinena against your life na wewe unanyamaza? Kunyamaza ni kusema ya kwamba umekubali ya kwamba no temptation Regardless of its source, has overtaken or enticed you. That is not common to man. Sikiza hii, hakuna jaribio regardless of its source. Maana majaribio yanatokaga mahali tofauti. Kuna majaribio itatoka kwa marafiki, kuna majaribio itatoka kwa sababu ya tamaa zako. Bwana asifiwe. Kuna majaribio ya imani yako ikijaribiwa, regardless of its source. Bible inasema ya kwamba that has overtaken you or entice you, that is not common to human experience. Kwa hivyo inamaanisha Kiswahili ya kwamba hakuna jaribio lolote ambalo limewapata ambalo sio la kawaida kwa wanadamu. Naye Mungu ni mwaminifu, hata ruhusu ujaribiwe kupitia uwezo wako. Pigia Bwana makofi katika jina la Yesu. Mungu ni Mungu wa kanuni na utaratibu, ya kwamba jaribio likija, anajua uko na capacity ya kubeba hiyo jaribio. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo wale mnapitia katika majaribio, I came to declare in the mighty name of the Lord, neema ya kukubeba, neema ya kukusustain ukiwa katika hiyo mazingira, ipokee katika jina la Bwana. Praise God. Maana anasema ya kwamba that is not common to human experience. Noah any temptation unusual or beyond human resistance. But God is faithful to his word. He will compassionate and trustworthy. And he will not let you be tempted beyond your ability to resist. But along with the temptation he has in the past and now, he will always provide the way out. May the Lord provide a way out in the mighty name of the Lord. Yaani kanisa nasema kuna njia ya kutoka katika hiyo majaribio. Kuna njia ya kutoka katika hiyo jangwa ya ukosefu katika jina la Bwana. Kuna njia ya kutoka katika hayo mambo ambayo unapitia. There is a way. God is a way maker in the name of the Lord. Ninaomba Bwana tengeneze njia in your life in Jesus name. Ambia mwenzako there is a way out in the name of the Lord. Kwa hivyo hakuna majaribio ambayo yamekuja ikiwa mageni. So there are voices saying you cannot make him. Others have tried and failed. There are voices whispering fear. Ni vizuri ukaweze kuelewa katika maisha yako ya imani, yani kuna sauti huwa ina whisper. Whisper ni nini? Ni tomeruri. Bwana asifiwe. Vile unaweza inama kwa mtu ukaweze kuwhisper, umwambie chukua Bible ndio hiyo, ama umwambie sasa rudisha mfuko wa nguo yako umetoka nje. Unamwhisper, huongei kwa sauti kubwa. Wewe unaweza fikiria juu umewhisper, hiyo sauti haina impact. Kama ni baya, iwe imeneno kwa sauti ama kwa kuwhisper, it has a great impact. Bwana asifiwe sana. Ndio sasa ni vizuri ukaweza kuelewa there are evil voices in this world ambazo huwa zina whisper uoga, na kuna watu hapa wamejawa na uoga. Yaani hata ukiangalia ndoa yako unaona kana kwamba hauta make it. I came to declare you gonna make it in the mighty name of the Lord. Shangilieni Bwana kwa makofi in the name of the Lord. Sisi na Mrs. Pastor tuko mwaka wa 21 for your information. Na si mnaona mimi ni young? Si mimi ni muyoung ama mimi ni mzee? Mimi ni inaitwa nini? Gen, whatever. Gen Z. Bwana asifiwe. Lakini wakati tuliona, niliona kama hatuta make it. Hata watu walituangalia wakatupatia time. Maana tulikuwa tunaishi kanyumba kengine. Nilionyesha Minister Anthony na watu wengine wakati tulikuwa Huruma. Kulikuwa kumewekwa maguo hapo, na sasa ukiwa kwa kitanda ukiweka mguu vibaya uko kwa table room. Maana mguu unawekelea wapi? Kwa hivyo lazima ugerera kwa mpango. Na tulikaa mahali hapo na watu wakasema pasa ambaye ameitwa hawezi kuwa na mashida kama hii. Lakini nilinyamazisha hizo masauti zote katika jina la Bwana. Hata kuna wakati nilikuwa ninaenda Morning Glory nikawekelewa pisto hapa. Nyinyi mnajua hiyo kiwanja ya Huruma. I am telling you ilikuwa 6:30. Kama ulimi haujawahi shikana na mdomo, niene wake rurimi rwakwa nĩ rwanyitanĩte na kanua. Maana niliwaangalia hivi ni kama mtu amepigwa shoko na stima. Hiyo kitu sio mchezo. Unajua kufinya tu sekundi moja ni mambo mengine. Nakumbuka mzee anaitwa Baba Skora alikuwa na duka hapa kubwa. Yani wameenda. Kile nilitamuka, mimi ni mtumishi wa Mungu na ninaenda mao.
Wakaachana na mimi. Mzee mwingine alikuwa anauza maziwa hapa, mie ndonaga mzee riera-inĩ, na alikuwa kibuda kimekula vizuri. Nilikuwa ninaona miguu ikiwa kwa hewa, amenyanyuliwa vizuri. Sasa mimi niliachwa pale, na hata wakati walienda watu ndio wakati sasa zilinirudia. Walikuwa wananiambia wameenda. Nasema hapana, nataka kukaa hapa, maana miguu haina nguvu. Wananiuliza nini, nasema hapana, nataka hapa, maana nilikuwa ninaona hata hawa ni wale ni mguu amebadilisha. Maana niliuziwa uoga. Nafunga milango ya uoga in your life in the mighty name of the Lord. God is not Mungu hatatupatia roho ya uoga. Kwa hivyo sasa wakati nilirudi sawa, niliendelea na safari nikaenda. Although nilikuwa nilienda nikafunga mlango because of security matters. Kwa hivyo there are evil voices ambazo zinafanya nini? Zina whisper uoga. Wengine hapa mungekuwa mumefungua biashara, lakini sasa unaogopa. Unasema sasa nikikataa na ikichomeka. Njoroge fungua, ikichomeka tutafufua. Pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. Badala imesemekanage Njoroge ameishi miaka 8 na yeye hakufungua biashara. Afadhali iwe inasemekana ulifungua 3, zinakuwa tunafufua. Etilisi hiyo iko na neema kidogo. Nisalimieni katika jina la Bwana. Sasa we ulikuwa umebarikiwa na pesa na ungekuwa na biashara kubwa, lakini kwa sababu kuna an evil voice which ambayo iliwhisper uoga, ukaweza kuogopa. Kwa hivyo ninaomba tunyamazishe hizo masauti katika jina la Bwana. Hata wakati nilikuja hapa kufungua hii church, nilikutana na mtu mmoja ambaye alikuwaga pia na hudumu hii area. Na wakati sasa nimeongea na yeye, akaniambia, pasa, hii area ni gumu, nimekuwa miaka 3 hapa, tumesoma na my wife na watu wengine wangapi? Kwa hivyo minus yeye ni mtu mwingine miaka mingapi? Miaka 3. Na nikasikia ananiuzia uoga. Lakini wakati tuliachana na yeye, nikasema mimi sio yeye, mimi sio kama yeye, mimi ni mimi. Mungu ni yule mmoja, lakini yeye ni yeye na mimi ni mimi. Nikakatana na hiyo sauti. Sasa angalia vile Mungu amefanya. Shangilieni Bwana kwa makofi katika jina la Bwana. Nilikataa hiyo sauti na nikaweza kuinyamazisha katika jina la Bwana. Many of you, you could be far. Mungekuwa mumefanya mambo makubwa. Kuna watu hapa hata kufanya mauamuzi wanashindwa kufanya mauamuzi. Na in life it comes a time you must make decision. Pigia Bwana makofi. Na decision zingine hazikuwagi rahisi, zinakuwaga gumu, but you have to for the glory of the name of God. Na ndio ukisoma katika Daniel chapter 1, give me Daniel chapter 1 and verse 8. Danieli 1 mstari wa 8. Mimi ninasoma yangu iko kwa mkono. And Daniel purposed in his heart that he will not defile himself with the portion of the meat of the king that was set before him, and the portion of the wine that was set before him. But Daniel made up his mind that he would not defile, taint or dishonor himself with the king's finest food or with the wine which the king drank. So he asked the commander of the officials that he might be excused, so that he would not defile himself. Bwana asifiwe. Sasa mfalme amurisha watu wote wanakaa ikulu wakule nyama, alafu wanateremsha na nini? Na divai. Maana wale mi sijai kunywa pombe. Mimi nilioja pombe Amos 2020 1994. Mnakumbuka ile iliitwa Chibuku? Wale watu wa 60s na 70s. Si kuna kakitu ilikuwa inaoja uji. Dhenya naona unafanya hivi. Niyo nilioja. Na niliambiwa ni uji. Sasa nilijua sio uji wakati nilienda nyumbani nikawekewa githeri na my sister. Badala ya kuchukua nikaiweka hivi. Niliona ikiwa hivi. Sasa akajua kuna kitu nimetumia. Sasa damu yangu haina pombe. Lakini wengine vile mlikunywa kunywa bado haijaisha. Ninaomba isha katika jina la Bwana. Na ndio unafanya mambo ya ajabu ajabu kwa sababu haijaisha. Lakini nakuombea Mungu akusaidie. Na kwa hivyo akaamua hata kula zile nyama na hata zile nyama hata kula na ile divai hata kunywa. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako acha uoga, fanya uamuzi katika jina la Bwana. Wale wa mama ambao mmeoleka, mzee akikwambia uende, unamwambia ni wewe utae. Wa mama si mungepiga makofi? Yaani unaangalia mzee macho, Unamwambia nimekuletea watoto watatu, vijana wawili na nusu. Oh, hakuna nusu, vijana wawili na msichana mmoja. Alafu unaniambia niende. Unamwambia utaenda na utanikuta wapi? Sasa akisikia mambo kama hayo, anajua wewe sio ile material ya kustuliwa katika jina la Bwana. Lakini wengine mnaulizaga mchokozwe tu. Sasa kama hapa ningeuliza hapa, wale wa mama mko hapa, haujawahi tisha mzee wako na kufuga nguo? Inua mkono wako juu. Ni swali, nisalimieni. Nduri wera muthuri waku. Wale wa mama mko hapa, hujai sema utaenda. Okay, hukuenda but you tempted. Hujai. Mama Regina, na si ni Mungu atusaidie katika jina la Bwana. Sasa inafikaka wakati, Bwana asifiwe, unamwambia nikija sikuwa na tumbo kama hii, nimekaa na wewe na hata kumebadilika, kwa hivyo siendi. Na unaongea vizuri, unamwambia sie utadu. Sasa ukimwambia namna hiyo, sasa ni ile sauti unyanyamasisha katika jina la Bwana. Ninaomba mnisalimie katika jina la Bwana. Kwa hivyo kuna sauti huwa sina whisper in your life. Sauti nyingine inakwambia usifungue biashara. Bwana asifiwe. Sauti nyingine inakwambia urudi Gishagi. Na niulize swali Amos tafadhali. Wale wote tuko hapa, haujawahi sikia ukiwa na that idea ya kurudi nyumbani? Mkono juu. Mimi tumerudi na Mrs. My daddy alituambia umagara tarume aria angi. Enda Kanairo ukapigane kama na mwingine. Ni fear. Lakini wakati nilikatana nayo nikainyamazisha. Amen. Hata saa hii hata kukiwa na nini, mimi siwezi enda kuchomwa na jua Gishagi. Mimi nimezoea stima. Wewe ebu kama wale wako hapa sasa, kama Charles aende, utakuwa sasa kama mtu mwingine niliona kule Kisii. Nilienda na huko karibu na Hispania. Kai magai ni obiria doma. Mimi haki nilikuwa naangalia nasema Mungu sikosoi, lakini ni kama hukumaliza. Unajua nyumba ikijengwa huwa inafanywa finishing. Si ndio? Nyumba huwa inafanywa finishing. Hata ukipaka rangi kuna ile tunaita undercoat. Sasa niliangalia yule mzee nikaona kama alitokea na undercoat, kama haina nini. Unajua hii ya mwisho ndio inafanyaga pa mahali pasifanya nini? Pakue. Sasa niliona kama, na unajua ukiamuka na yeye Mungu hawezi shida akisumbua. Si yako na kazi mingi. Sio wewe peke yako, umeamuka enda. Hallelujah. So there are voices ambazo zina whisper uoga. There are voices you to your past. Well, there are voices reminding you of your past mistakes and weaknesses. Yani kuna sauti zinakukumbusha ile makosa ulifaa ya kwamba ulifanya. Bwana asifiwe. Yani ukitaka kuchukua hatua unasikia kuna sauti inakwambia si wewe uliua, si wewe ulifanya jambo fulani, uliongoza mgomo mkuu kwa shule. Kama mimi nikiwa standard 8 mtanisamehea. Ukiona tukiombea watoto ni tukiomba hivyo, ujue pia kuna dhambi na tubu. Mimi niliongoza mgomo mzuri. Nilipigwa na walimu kama 18 na ilifaulu. Sasa kama nili shule ya watu 1100 kitu, ni nyinyi nitashindwa kuongoza? Ai. Okay, wachana na hiyo. Their voices reminding of your past. You made a mistake. Na hakuna mtu hawezi make a mistake in life. Nisalimieni kanisa. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo sasa wa any time unataka kuendelea, hiyo sauti inakunenea, inakwambia kama hungefanya hivi haingekuwa hivi. Na hebu niwaambie kuna mambo in life huwezi badilisha. Bwana asifiwe. Ni kama sasa ukiangalia mkono wangu hapa, ile mambo ya uvijana, nilikuwa ninajiandika lion, hapa nimejiandika lion. Tulikuwa tunajichoma na kabaya. Nikaambiwa ukijiandika utokeleze vizuri utakuwa lion yenyewe. Although sikukuwa, lakini I tempted. Sasa hiyo mambo yote na kuchoma nywele, juu mimi nimechoma na ile mkebe ya kibo, Nilikuwa nachoma, na ndio unaona hata saa hizi sichomi, lakini natengeneza. Nisalimieni. Lakini kuna hiyo sauti inaweza kuambia ya kwamba uko na udhaifu fulani, ya kwamba wewe ni stammerer na wewe ni Musa, Mungu amekutuma ukafanya kazi fulani. Sauti baya inakwambia hapana, ulimi yako haimalizagi maneno. Kwa hivyo sasa wewe huwezi tumika. Lazima hizo sauti unyamasishe in your life in Jesus name. Bwana asifiwe. Watu wengine sasa hapa wangekuwa sasa hapa ni waibaji. Hata mwingine anasikiaga unabii, anasema sasa nikisema raikai raikai, si pasa atasema anasema bairu. Tunajua hata mtoto akianza kuandika unaweza fikiria ni kitabu anahari, ni anafundishwa kuandika. Nisalimieni katika jina la Bwana. Kwa hivyo ni vizuri unyamasishe sauti zote baya ambazo zinakukumbusha your past mistake na zinakukumbusha unyonge wako. I want us to read the book of Matthew, Mark chapter 10 na mstari wa 46. Marko 10 na mstari wa 46. If a voice speaks confusion, condemnation, defeat or fear, it is not from God. Sema amen. Sikiza. If a voice speaks confusion, condemnation, defeat or fear, that voice is not from God. Sauti yoyote ambayo inaongea uoga, sauti yoyote ambayo inakuhukumu kwa sababu ya makosa ulifanya wakati haukuwa umeokoka. Bwana asifiwe. Sauti yoyote inakuambia ungefanya harusi kanisani na wewe ulikuwa msichana bikira, lakini ukatokea kwa dirisha na ulipatiwa mahindi ikasiagwe, ukaenda na mahindi, na tafadhali mrudishe mahindi. If a voice speak confusion and condemnation, there are people hata kama wameokoka, kuna sauti mbaya huwa zinawanenea, inakukumbusha vile ulianguka, vile sasa ulifanya dhambi fulani na si ulitubu. Ambia mwenzako ulisamehewa katika jina la Bwana. Kama ulitubu ulifanya nini? Bora usirudie. Bwana asifiwe. Lakini kuna hizo sauti mbaya ambazo huwa zinatunenea, zinanena condemnation. Na ndio ukisoma katika Romans chapter 8, mimi nasoma Bible yangu, Romans chapter 8 and verse 1. Now there is no condemnation to those who are in Christ Jesus. Sasa hakuna kuhukumiwa kwa wale wako ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ukaweze kuelewa, sauti yoyote inaongea uoga, inaongea kukuhukumu kwa sababu ya mistake ambazo ulifanya. Pengine kuna jambo ulifanya na ukajua umekosea na huwezi libadilisha. Endelea na safari katika jina la Bwana. Usikubali, nyamazisha hizo sauti in the name of the Lord. Any voice ambayo inaleta confusion katika maisha yako, sauti yoyote inanena confusion, yaani unasikia mtu anakunenea na unakuwa confused, hiyo sauti si ya Mungu. Don't agree with evil voices from the enemy or negative one. Usikubaliane na sauti mbaya kutoka kwa maadui. Sema amen. Mtu akija akwambia kwamba hungeolewa na fulani, amen, unamwambia unaweza nisaidia kuchagua nguo, lakini mtu hasaidiagu kuchagua nani? Ate nani? Ni nani anachaguaga? Tafadhali hebu nipatie that proverb. He who finds a wife findeth a, anatafutiwa ama anatafuta. Kwa hivyo wale vijana mko hapa ate mnangojea ate pasa aseme anaonyesha uolewe na fulani, hiyo hakuna Bible. Ni kijana aingie kwa shamba, aingie aende akiangalia, ili kama atafanya makosa peke yake ni yeye atafanya nini? He who find, the word find, yule ambaye anafanya nini? Anatafuta. Akipata amepata nini? Kwa hivyo kuna mambo ambayo wazazi hawawezi kuamuria, ni wewe huwa unafanya nini? Bwana asifiwe. Nisalimie katika jina la Bwana. Na kwa hivyo ni vizuri ukaweze kukataa kukubaliana na sauti mbaya ama maneno mabaya. Silence every voice with the word of God. Separate yourself from those who weaken your faith. Ambia mwenzako separate yourself. Ujitenge na wale watu ambao, amen, wana weaken imani yako. Yaani wewe unasema unataka kujenga nyumba, amen, ambayo ni mansion, amen, ambayo utakuwa ukitaka kulala kule juu ama chini, inakuwa sasa ni wewe unaamua. Lakini huyo mtu anakuvuja moyo. Separate yourself na huyo mtu in the name of Jesus.
Amen. Yaani unasema unataka kununua gari, mtu anakwambia hata Elijah alienda na nini? Na miguu na akapita nini? Unamwambia hiyo ni Old Testament. Ati Yesu alibebwa na punda, hakubebwa na gari. Hiyo ilikuwa hiyo. Saa hii ni magari, inaitwa creeping things. Kisha wakafika Yeriko. Wakati Yesu alipokuwa akiondoka mjini na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa. Yesu amemaliza crusade, amemaliza mahubiri yake, sasa ni kuondoka. Amen. Pamoja na wanafunzi wake. Kipofu moja jina lake Bartimayo, mwana wa Timayo, alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Yesu amemaliza kuhubiri, lakini huyu kipofu ameketi wapi? Ni kuomba, anaomba. Bwana asifiwe. Maana sasa yeye ni kipofu, hawezi fanya kazi. Kwa hivyo ile njia alipata ujira wake ni asaidiwe na watu. Fasi ingine. Na aliposikia kuwa ni Yesu mwana wa Yesu wa Nazareti aliyekuwa anapita, akaanza kupasa sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi, ukaweza kunihurumia. Bwana asifiwe. Wakati alisikia Yesu anapita, alipasa sauti yake, ninaomba usinyamaze katika jina la Yesu. Endelea kupasa sauti. Hiyo hukusikia. Endelea kupasa sauti. Endelea kuomba. Endelea kutafuta Bwana. Endelea kutumikia Bwana. Your miracle is on the way in the name of Jesus. Your breakthrough is on the way. Na kwa hivyo sasa yeye wakati alisikia, sio kuambiwa, watu hawana kazi yake. Yeye ni kusikia alisikia. Maana hata kama macho haioni, si masikio inasikia. Na kwa hivyo akapaza sauti yake akasema, Yesu mwana wa Daudi, ukaweza kunihurumia. Fasi ingine. Na kwa hivyo watu wengi wakaweza kumkemea, akamwambia akae kimya, lakini ye akazidi kupaza sauti. Ndio ni urakiona migambo ĩrĩa ndĩrakwĩra ya shaitani. Mtu anaitana aponwe, apokee uponyaji. Watu wanamwambia hapana, wewe kaa hivyo umezoea, wewe endelea kuomba pesa, tutakuwa tunakusaidia wakati tunataka, ukae hapa, nyamaza. Lakini akajua hizo ni sauti baya. Bwana asifiwe. Lakini ye akazidi kupasa sauti akisema, mwana wa Daudi, ukaweza kunihurumia. Naomba usinyamaze katika jina la Bwana. Pigia Bwana makofi. Usikubali kunyamaza. Usikubali kunyamaza. Endelea kumuita Bwana. Endelea kuomba hiyo kitu ambayo unaaminia Bwana. Endelea kupiga huo mlango na utafunguliwa. Yesu akasimama. Bwana asifiwe. Naomba mtu asimame, aitane hapa. Mbingu isimame katika jina la Bwana. Unajua ukiitana mbingu, ukisoma katika Luka ya 8, Luka chapter 8, utaona kulikuwa na kuhani moja, na kadhi moja ambaye alikuwa haogopi Bwana. Na kuna mjane anaenda kwake kila siku, anamwambia nimekosewa, nilipisie kutoka kwa maadui wa. Lakini kwa sababu alikuwa maskini hakuwa anashindania na ye, lakini akasema ndiye asinisumbue tena, nitaweza kufanya nini? Kumlipisia kisasi ili asiweze kunifanya nini? Kuendelea kunisumbua. Na kwa hivyo hata wewe ninaomba usikate tamaa katika jina la Bwana. Neema ya Bwana iwe juu yako in the mighty name of the Lord. Endelea kuomba, endelea kufungua hiyo biashara yako. Something good is coming, something good is happening. Na kwa hivyo akasimama na kusema, muiteni. Hivyo akamuita yule mtu kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Si walikuwa wanamnyamazisha, walimwambia inuka, nimetumwa hapa na mafuta na Bwana, nikwambia uinuke katika jina la Bwana. Wewe mama uliyekaa katika lango unasema kulingana na vile naona sitaendelea, ninasema uinuke katika jina la Bwana. Isaiah 61 and verse 1, nipatie hiyo. Arise and shine, for your light is come, for the world will be filled with darkness. Bwana asifiwe. Lakini Mungu atafanya nini? Ameachilia mwangaza. Give me that verse in the name of the Lord. Kwa hivyo akamwambia inuke, maana Yesu anafanya nini? Lakini kile kilifanya aitwe ni kwa sababu alinyamazisha sauti zao. Nipatie 60, not 61. Verse 2. Arise and shine, for thy glory has come. Amen. Nataka tupatiwe hiyo ndio tusome na itakuwa baraka katika jina la Bwana. Atazama giza litafunika, ondoka angaza, Kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umezuka juu yako. I came to declare uinuke in the mighty name of the Lord. The glory of God imeweza kushuka katika jina la Bwana. Bartimayo alijua Yesu hawezi pita hapa, nibaki kuwa kipofu. I came to declare any kind of blindness in your life, it is no more. I terminated through the grace upon this altar in the mighty name of the Lord. I declare unaenda kuona bali katika jina la Bwana. Ngai nĩandũmĩte nitoe Bartimayo mahali amekaa. Mimi nimetumwa kwa Bartimayo leo, niambie Bartimayo atoke mahali pale. Bartimayo ataona. Bartimayo nasema ataona. Hii hukusikia, Bartimayo ni kuona. Bartimayo macho yake itafunguliwa katika jina la Bwana. Kwa hivyo akamwambia inuka, maana anakuita. So arise from your spiritual depression to a new life. Shine, be radiant with the glory and brilliance of the Lord, for your light has come, and the glory and brilliance of the Lord has risen upon you. Kwa hivyo ni wakati wako wa kuinuka. Turudi pale katika Marko ile 10, ule mstari ya Baba tumeacha in the name of the Lord. Na kwa hivyo separate yourself from those who weaken your faith. Separate yourself from evil voices. Evil voices mislead. Sauti yoyote baya huwa inapoteza na ndio ni vizuri in your life usifuate sauti yoyote. Wakati nilikuwa nikihama Huruma nikaweze kuja hapa, oh my friends ambao nilienda kwao nikawaambia nimesikia kama mtu wa Huruma mmenikataa, maana hakuna kazi ninaesha onyesha baada ya kuhubiri miaka 10 na kitu gutire wira ingionania. Bwana asifiwe. Nikaamua nitahama. Ni mtu mmoja tu, na jana tulikuwa na yeye na akanikumbusha kule Juja. Yeye ndiye aliniambia Yesu alisema ukikataliwa mji mmoja uende mwingi, na hata huko ukikataliwa uende mji mwingi. Sasa hautaenda dunia nzima kama hujapata mahali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wakamkemea, wakamwambia anyamaze. Wengi wakamkemea, wakamwambia akae kimya, lakini yeye akazidi kupasa sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi ukaweze kunihurumia. Ino ni migambo yake mukiragia. Mwathani agocwo. O rĩrĩa mtoto wako unataka kumpeleka aende campus, watu wanakuambia hapana, masomo sasa haifanyi nini, haisaidii watoto, mwekee biashara ya kukamua nguruwe. Sasa unasikia kama ni idea mzuri, lakini hata hakuna nguruwe ambayo inakuwaga na maziwa. Hiyo ni sauti ambayo inakupotosha, unastahili ukatane nayo in the name of the Lord. Wasasi nisalimieni. You don't take your kid to school ndio wapate kazi. Mtu ambaye ameenda shule na yule hajaenda asimame hapa afanye introduction. Utajua ni nani alienda, ni nani amefanya nini ambaye hakuenda. Bwana asifiwe. Maana mtoto akisoma anajieleza vizuri. Bwana asifiwe. May God help us in Jesus name. Tupatie mstari mwingine. Yesu akasimama na kusema, tupe hiyo ingine 50. Na kwa hivyo akiwa analifua lile joho lake, alisimama na kumwendea Yesu, throwing his cloak. Bwana asifiwe. Ngai andũmire ngwĩre atĩrĩrĩ, throw out your cloak in the mighty name of the Lord. Hiyo nguo ya upofu lazima uitoe katika jina la Bwana. Ninaomba leo Mungu akuvalishe nguo ingine katika jina la Bwana. Bartimayo hawezi pona akiwa na lile fasi, kwa hivyo alilifua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kuna sauti ambazo lazima unyamazishe na kuna mafasi lazima ukaweze kuitoa katika jina la Bwana. Mafasi ya aibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alifua na lile joho lake na akasimama na kumwendea Yesu. Fasi ingine. Na Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akajibu, mwalimu, nataka kuona. Na kwa hivyo ni vizuri kujua hata ukienda kanisani. Unajua nilienda hoteli mahali pengine, ni hizi hoteli kubwa ile Nairobi ya juu. Sasa unaingia kule, unafungwa kakitambaa hapa. Sasa uelewi nini kinaendelea. Sasa kwani mumesuka? Sasa sijui majina ya chakula. Nilimwambia nipatie kama ile. Kama ile. Sasa watu wengine tukiomba hapa, oh baba nipatie gari, unasikia ndugu akisema hata mimi.
Sasa wewe huna paki ya kupaki gari. Wewe kwanza ni kazi unataka, usiseme kama ya yule mwingine. Be yourself. Ambia mwenzako be yourself. Mimi sasa nilisema kama ile kwa sababu sasa sijui hizi vitu zimeandikwa hapa. Hata kama nitatamuka, unaweza letewa. Unajua kama ukienda hoteli za Wachina, unajua kuna vitu hatukulagi wanakula. Kama nini Amos? Nyoka na nini zingine? Sasa ukute hii ni mguu ya nini? Imefurahiwa vizuri na ndio imewekelewa hapa. Si ni wewe ulisema kama ile? Ninaomba Bwana tusaidie katika jina la Bwana. Lazima ujue ni nini ambacho unahitaji. Na ndio unaona Hana wakati alienda kwa hekalu kule Shilo, alikataa na pembe ya madhabahu, anaomba apatiwe shamba. Anataka mtoto, nipatie mtoto, na siye mtoto yeyote, kijana. Na kila mwaka anaomba. Lazima ujue ni nini unahitaji. There are people in life. Hata saa hii Mungu akishuka hapa, Charles ulizo unataka nini? Unaanza pastor, nitake wigeti ya gai. Na sasa amekuja. Wewe hukuona yule kijana huko Kilifi alikimbia kwa Preso? Alisema achanwe na ye. Si unaona alipatiwa kazi? Alisema ako amejifundisha ile kitu ya Jacob. Wewe ulisikia? Unajua Jacob alipigana na nani? Alivyatuka kama mshale. Alijua hapana, niĩ ndigũikara rĩngĩ itarĩ wĩra. Ĩno nguo ya gũikara itarĩ wĩra. Alichukua hiyo vasi akatu. Sasa kabla wamshike, amemwambia ni kazi. Na alipatiwa kazi ama hakupatiwa? Okay, don't tempt this at home. Usijaribu. Sasa kumebadilika, walibadilishwa. Kwa hivyo hivi ate utaona yale ambayo hatutaki kuyasema. Na kwa hivyo unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akajibu, mwalimu, nataka kuona. Kuna watu hapa hata ukiwauliza ni nini wanahitaji hawajui. Si kuna yule msichana ambaye aliiba vizuri kwa ile birthday ya baba yake Herode. Sasa wakati aliulizwa anataka nini, alisema anataka nini? Sasa mimi nauliza, hebu nipatie hiyo va. Ta imagine mamundu agitia kĩongo kĩa mũndũ. Riu rĩ, ni acamũre thubu kĩongo ni gĩake. Kichwa. Kwanza alisema iwekwe kwa bakuli. Hebu nipatie hiyo verse. Anaulizwa anataka nini? Bwana asifiwe. Akasema anataka kichwa ya nani? Na ni mama yake alifanya nini? Na wale watu mumeoleka hapa Mama Gi, ni vibaya sana, maana nilijua hata kuna wamama akitaka pengine kuongeza watoto anaenda kwanza kwa mama, anamwambia niongeze nisiongeze. Anamwambia huyo mzee haja rasia, usilete mtoto mwingine. Ni vizuri sasa ujue sasa wakati umeoleka wewe ni mtu mzima, ufanye maamuzi yako. Sio kila mambo unaenda ati tunataka kujenga tujenge ama Bwana asifiwe. Kuageni na mzee mkaweza kukubaliana. Nisalimieni katika jina la Yesu. Yeye akiwa amefundishwa na mama yake, huyo binti akasema nipatie kichwa cha Herode mbatizaji mwenye sinia, kwenye sinia Yohana, ate negera kiongo kia Yohana kibakuli, akatwe iwekwe kwa bakuli kama ni kichwa ya ng'ombe. Afadhali angeitisha ya ng'ombe, kwa sababu ya ng'ombe unaweza kuchemsha supu na ukule ulimi. Kwanza ulimi inakuwaga tamu sana. Lakini sasa ya mtu alipeleka wapi? Sasa hii ni maombi gani ambayo aliomba? Na kuna watu hapa sasa hata wakiomba ate Mungu nibariki, wasikie kama wananyongwa. We usifanye namna hiyo. Ambia Mungu nibariki, dunia isinichekele. Sema amen. Niinue Mungu, watu wa dunia wasiulize Mungu wangu anakuaga wapi. Bwana asifiwe. Niinue Mungu usiaibike, maana nikiaibika ni nani amefanya nini? Ngai aiguĩte nĩ egũconokorecia no age gũkũrathima. Unajua wakati mwingine hatujuagi kuomba. Ate Mungu niinue, uwashukishe wote, mimi nikue. Hakuna. Na yeye akiomba hivyo, wewe kama ni Mungu utajibu gani? Yeye anaomba, wewe unaomba uinuliwe ashukishwe, na yeye anaomba ubaki chini akae juu. May God help us. Yeye akiwa amefundishwa, twende fasi nyingine. Na kwa hivyo mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya kile kiapo alichoapa mbele ya wageni, akaamuru Kwamba apatiwe ombi lake. Fasi hiyo ingine. Na kwa hivyo tuachane na hiyo, turudi katika Mark. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliitisha na kwa hivyo ni vizuri. The Bible says in the book of James, you pray but you don't receive because you pray amiss. Ya kwamba mnaomba hamupatiwi, maana mnaombaga visivyo. Bwana asifiwe. Kuomba visivyo ni kuomba vitu. Sasa kuitisha kitu ya mtu, kichwa ya mtu, anaweza kuwa hai. Si umeua tayari, umevuja amri 10 za Bwana ambayo inasema usiue. Amen. Na ukisoma hapo na tutarudi, aliambiwa hata ukitaka nusu ya ufalme nitafanya nini? Ukitaka nusu ya ufalme ninaweza kufanya nini? Lakini hakuitisha utajiri, imagine, aliitisha kichwa ya mtu. Uliza mwenzako, unaomba maombi gani? Ate Mungu inua kanisa yetu, zingine zote zifungwe. He? Ate zingine zote zifungwe na milango na ziwekwe nyororo ya China. Unasikia ile mambo uko nayo? Hiyo sio maombi mazuri. Bwana asifiwe. Tukiomba hapa tunaombea ama mpaka makanisa ya ajira. Tukiona magari imewekwa hapo, tunajua we are the next. Bwana asifiwe. Maana hata wao ni sehemu ya nini? Ya kanisa la Bwana katika Yesu akamwambia nenda zako, imani yako imekupona. Mara akapata kuona, akamfuata Yesu. Kwa hivyo wakati alipona, alienda kwa nyumba. Sasa shida yako ukibarikiwa ni hivyo, hatutakuona. Utarudi wakati mwingine, wakati uko na hitaji. Ninaomba Bwana tusaidie in the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo alikatana na hizo sauti. Voices speak within and without. Kuna sauti zinaongeaga ndani. Kanisa niangalieni. Kuna sauti zinaongeaga ndani yako na kuna sauti zinatokaga nje. Bwana asifiwe. Zile zinatoka ndani ni zile zinakwambia usiweke biashara, zinakwambia hapana, rudi Geshagi, Nairobi imekukataa. Hapana, hupendwi. Hapana, wewe sijui unakuwaga namna gani. Unastahili ukatane nazo. Na kuna zile zinatoka kwa watu, wanakwambia unakuaga, hapana wewe, hapana fanya hivi, unastahili unyamasishe. The voices you listen will determine where you are going. The voices you listen, zile masauti unasikiza. Na ndio ni vizuri kusikiza pasta wako, maana sauti yake ni nyororo ya Mungu. Sema amen katika jina la Bwana. Na ndio ukiingia kanisa yoyote uone kuna sarakasi, haustahili kukaa hapo. Bwana asifiwe. Kanisa ni kuabudu na kuomba na kusikia neno katika jina la Bwana. Praise God. Kwa hivyo sauti ya Mungu huwa inaelekeza. The voices you listen will determine your destiny. Evil voices may be in your mind or in your heart. Ya kwamba sauti baya zinaweza kuwa hata kwa mawazo. Unasikia kitu inakwambia ya kwamba afanya jambo fulani. Hiyo sauti unastahili, kama ni baya unainyamazisha. Evil voices may be through reading books and listening music. Kanitha mutindore. Ya kwamba sauti baya zinaweza kuja when you are listening music. Ni kumaanisha ya kwamba, na sitataja mtu, wakati umeweka wimbo wa reggae wa Bob Marley kama mgani Charles? Hajui. Amos Njoroge no nginya rũrũ ũkorwo nĩ ũrũĩ. Nobody can stop reggae. Sasa unaona kama ukiweza kusema namna hiyo, sasa ile spirit ya Rastafaria inajaa kwa nyumba. Unaona mtoto wako anafanya katoto kako kingine namna hii kama adateka, maana kuna spirit hiyo wimbo inafanya nini? Inaletwa kwa nyumba yako. Kwa hivyo sauti baya inaweza ongea wakati unasoma vitabu baya na pia wakati unasikiza music. Bwana asifiwe. Kuna nyimbo haustahili kusikiza. Unajua tunajipatia moyo siku hizi ate ni cia mataro. Kama gani Mrs. Pastor? We tatiga maundu mau winamo. Yani it is a voice. Hiyo masauti unastahili unyamasishe katika jina la Bwana. Wengine ni kwa ndoto. Unaona sasa mtu amekuja vizuri na alikufa, mnaongea na yeye. Mnaongea alafu anarudi. Na anakwambia nitakuja te. Na wewe unamwambia ni sawa. Unajua sasa mumekubalia. Sasa ukiamuka unastahili umwambie enda kabisa mahali ulilala na usiwahi rudi te, na ukatane na hiyo sauti. In the name of the Lord. Evil voices may be through reading books and listening bad music. Your life and destiny is shaped by the voices you hear. Give me Psalms chapter 8 verse 2. Ndio tutamaliza nayo. Zaburi 8 mstari wa 2. Kwa hivyo kuna sauti leo, Tutaweza kunyamazisha. Na ni vizuri mjue ya kwamba kuna sauti za walimu, kuna sauti za marafiki, maana pia walimu kuna mambo walinena. Kama mimi kuna mwalimu alikuwa anaitwa Maina. Maina nidi kile ajuragia, na mwingine tulikuwa tunaita Mwalimu Deja. Maana alikuwa mkali sana. Sijui walikuwa wananichukia nini. Akiona hata kama nimeandika vizuri kwa kitabu, anasema sasa sijafuata mstari wa kitabu. Ananigoga tu ini hoya. Mpaka watu wakaanza kusema na Elkanah uture nikimwekili atia. Hata mwingine aliniambia ni kama nilirusha mawe kwa nyumba ya. Although nilikuwa ninarusha usiku, nilipise kisasi. Sikuwa nimesoma Bible vizuri hati ya kwamba usilipise kisasi. Kwa hivyo wale mnafungulia radio, mnaweka nyimbo zingine, mtese jirani, hiyo mambo uache katika jina la Bwana. Sema amen. Midomoni mwa watoto wachanga na wanyonyao umeweka nini? Umeweka nini? Kwa sababu ya watezi wako wanyamazishe adui na mlipizaji kisasi. Out of the mouth of infant and nursing babes you have established strength because of your adversary. Ya kwamba katika ulimi wa watoto wako umeweka sifa. Umeweka nini? Umeweka sifa. You have established strength. Kwa hivyo kuna nguvu iko kwa uli. Ukisema hii ndoto nimekataa, inakuwa hivyo. Ndio Bible inasema kile utafuga hapa hata mbinguni kitafanya nini? Kitaweza kufugwa. Na kwa hivyo ninataka tusimame katika jina la Bwana. Ni maneno magani mabaya yamenenwa juu ya kazi yako? Hata mwingine tu anakuja anaangalia kazi yako, anakwambia dada, vile naona mwezi ujao hii kazi sioni kama itafikisha. Wewe unamwambia sasa, wewe badala ya kukataa, wewe unamtuka, unamwambia yeye ni mchawi. Okay, anaweza kuwa ni mchawi kwa sababu wachawi ndio wanafanya, tusimame wote. Lakini unastahili ufanye nini? Unastahili ukatae. Katika useme sasa sitafuga, hii kazi iko hapa, na si mtu ainue mikono yake na akaweze kujiombea katika jina la Bwana. Na ninataka sasa tutulie. Omba kama umeinua mikono yako in the name of the Lord. Hebu jisikize kutoka ndani yako, uone ni sauti gani baya ambazo zimenenwa kinyume na maisha yako, ambazo zimenenwa kinyume na familia, kinyume na kazi yako, kinyume na destiny yako. Nyamazisha hizo masauti. Hata kuna watu hapa, sauti ambazo ni za watu walikufa zinawasumbua. Waambie ya kwamba unanyamazisha sauti zote za walio hai na waliokufa katika jina la Bwana. Omba, omba kila mtu in the name of Jesus. Silebela balabawe Indalabalabala. Oh Jehova, tunaliinua jina lako, tunakubariki wewe ni mwema Bwana. Uinuliwe ripalabalabazina laba katurina zagadu lagina kuluza yebonoza makato mae makozi yema katae mozia mahandu zamo koko zaina nanana zoli nana nani mozi magaga. Mwathani Ngai nitwakiria migambo Mwathani, zile sauti zote Bwana zinataka tuwe kama Bartimayo. Tunaweka hiyo fasi Bwana chini na tunainuka Bwana katika jina la Bwana. Sauti zote zilisema Bwana hatutaendesha magari. Sauti zote zilisema Bwana tutakuwa matenanti miaka yote. Tunatangaza ya kwamba hata sisi tutakuwa maradi road na maradi road ready in the mighty name of the Lord. Sauti zote zilisema Bwana ya kwamba Bwana hatutainuka. Tunanyamazisha hizo sauti na kusema tutainuka Bwana in the mighty name of the Lord. Sauti zozote Bwana ambazo zilisema madhabahu hayatainuka, tunazinyamazisha Jehova in the mighty name of the Lord. We declare, we decree. Ye parabaganda, hata kuna sauti zingine zilisema hautaishi, tangaza utaishi in the name of the Lord. Declare you will not die. Wewe hautakufa. Hiyo ugonjwa yako haitakumaliza. Hiyo ugonjwa haitakumaliza. I declare healing in your body. I declare healing. I declare life. I speak life in your body. In the name of Jesus. Oh, ya kinywa changu wacha yatawaliwe